Yaani tu from nowhere nianze kuwapenda hao watoto kwa kipi? Na undugu nao mimi nawajua. Tiamka asubuhi uandalie chai. Yaani mimi yepi niamke nianze kuandaa chai kwa ajili yao hao. Yaani paka amka, amka haraka, amka. Amka. Kwa hiyo nyinyi mmelala mpaka saa hizi mimi ndo niwafanyie kazi zenu, si ndio? Au nyinyi mlikuja hapa na msichana wa kazi? Na wauliza mlikuja na msichana wa kazi hapa? Kwa mmelala mpaka saa hizi ili iweje?
Shikamoo.
Hebu toka hapa. Shikamoo mama, shikamoo yako inaweza kanisaidia nini? Shikamoo haiwezi kukutoa kwenye lindi la matatizo ulilonalo.
Kwani mama, kwa tatizo gani?
Wewe, nishakwambia sitaki uniite mama. Mimi siwezi kuzaa chokola wachafu kama nyinyi. Kama mna hamu ya kuita mama, msubirini ule mpumbavu mwenzenu aliyowaleta hapa ndani. Mumuite mama, baba, mama, baba. Sio mimi, siwezi kuzaa mapumbavu kama nyinyi.
Kwa nataka tukuite na Chris.
Pumbavu zenu. Nafika sebleni. Nikifika hamjafika. Najivutavuta. Kwa mimi ningeendelea hapa kwa subiria nyinyi, si ndio? Sasa naanza na wewe chokola mdogo, mwenye kichwa kigumu ambaye hutaki kunisikiliza. Kila ninachokiongea lazima niongee mara tatu tatu. Nataka ufanye usafi kwenye nyumba kiasi kwamba nikishika hivi nisitoke na vumbi. Tumeelewana? Na ukitoka hapo uchukue nguo zangu ukafue. Sawa? Nakuja wewe chokola mkubwa. Nataka ufanye usafi vyoo vyote vya nyumba hii. Na baada ya hapo ukafanye usafi kwenye ua wote wa nje. Nikitoka nje ua uwe hivi. Na baada ya hapo nataka ukapike, ueme upike. Ole wako upike chakula kibichi. Ole. Haya, potea. Tumeelewana lakini?
Ndio.
Umenihitaji? Hem, njoo. Hivi wewe hichi kichwa chako kina matatizo gani hichi kichwa chako? Nishakwambia mimi sio mama yako. Kwa nini hutaki kunielewa? Nilikwambia uniite nani?
Malkia.
Sasa kwa nini unakaa unaniita mama? Siwezi kuzaa machokola kama nyie. Na endapo ukiendelea kuniita mama kila siku mama mama, kitu kitakachokuja kukutokea utakao uamini. Na mtu yoyote kati yako wewe na huyu aje amwambie baba yenu maisha mnayoishi humu ndani, au mtu mwingine yoyote, nitawachinja kama kuku niwazike humu ndani, na hakuna mtu yoyote atakaye kuja kujua, hata jirani hata kaa ajue. Sijui mnanielewa? Haya, potea. Karibu special za mlango uko wazi. Karibu.
Asante.
Marahaba, karibu kae. Umekuja wakati mzuri sana, umekuja muda wa kula.
Asante.
Ana. Mletee chakula mwenzio.
Anti, nimeshiba.
Amletee bwana chakula.
Nimeshiba.
Kweli?
Sasa yani ndo nimetoka kula nyumbani.
Wewe kila ukija hapo utakaje kula?
Hamna, nimeshiba.
Aya, ondoka. Toka. Ehe, niambie, mbona siku hizi umekuwa adimu sana kuja huku? Au mama yako anakuzuia kuja?
Hapana. Mama hawezi kunizuia kuja kwako.
Sasa mbona umekuwa mzito hivyo unanipa upweke mwenzio?
Upweke?
Ndio, nishakuzoea.
Auntie Epi, mimi nimeamua kupumzika ili upate nafasi ya kuzungumza na wanao. Maana ni muda mrefu sana hamjaonana.
Nani kwambia mimi na watoto?
Si uliniambia kwamba una watoto wako shule?
Ni kweli, lakini hao unaona hapa sio watoto wangu, ni machokola tu wako hapo kwa ajili ya kunisaidia kazi.
Sasa kama sio watoto wako, kwa nini wako hapa hapo wanakuita mama?
Ni kweli Specionza, lakini wewe bado ni mtoto mdogo, hujajua dunia ina mzunguko wa aina gani. Hawa watoto wewe tambua sio watoto wangu na wako hapa kwa ajili ya baba yao tu.
Kumbe watoto ni wa Uncle Brighton.
Achana nao. Hawa watoto ni mateka wangu na hakuna mtu akuja kuwakomboa. Watafanya kile ninachokitaka.
Ina maana Auntie Happy, mtu analelewa na mke babake. Hivi anakuwa mateka?
Specionza, hapana. Hemu inatosha. Naomba uende nyumbani alafu baadaye utakuja. Huu ni muda wa Uncle Brighton kuja, sawa? Usiache kurudi eh?
Haya.
Haya.
Tumemaliza mama.
Umenihitaji wewe? Nani? Mama. Si ndio? Hem, njoo hapa. Nilikwambia nini kuhusu kuniita mama? Nilikwambia nini kuhusu kuniita mama? Mimi ni mamako? Nilikwambia nini kuhusu kuniita mama? Nilikwambia nini kuhusu kuniita mama? Kila siku nakwambia, naomba unisikilize kwa makini. Happy hawezi kuzaa chokola mchafu kama nyie. Mmenielewa? Siwezi kuzaa chokola mchafu kama nyie. Tena siku nyingine ukirudia kuniita mama nitakuja nikuchinje. Nyie. Umenielewa? Nilikwambia uniite nani?
Malkia.
Nani?
Malkia.
Haya, simama haraka, simama. Kaa. Simama. Kaa. Simama haraka. Nilichokuagiza umemaliza?
Ndio.
Na wewe?
Ndio Malkia.
Haya, potea. Potea!
Malkia, tuna njaa, naomba chakula.
Mna njaa, mnaomba chakula. Amkunywa chai nyie asubuhi mlipoamka? Amkunywa chai?
Tumekunywa.
Kwa hiyo mnaomba chakula gani? Utaratibu wa hii nyumba wote mnaujua. Ukila asubuhi hakuna mchana. Amlijui hilo? Amlijui hilo? Aya, potea. Sihitaji usumbufu. Potea!
Malkia.
Sihitaji usumbufu. We Ana. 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 Baba yenu anawaita sebleni. Nataka mkaoge mje.
Sawa.
Unakumbuka niliwaambia nini? Sasa ole wenu, haswa wewe. Uje uende sebleni ukamwambie babako maisha haya mnayoyaishi humu ndani au chochote kinachotokea katika hii nyumba. Nitawachinja kama kuku, hakuna atakayeamini. Dakika 5 nyingi niwaone sebleni. Mtafute nguo mvae na mje sebleni kwa sura za tabasamu. Tunaelewana?
Chris, baba akikuuliza usimwambie kitu chochote juu ya matatizo yetu, sawa?
Kwa hiyo umeridhika na hali hii?
Hapana, hofu yangu ni Malkia akijua atatua. Sawa?
Ana, mmefurahi kutoka na baba eh?
Ndiyo, tumefurahi. Asante kwa kutuondolea upweke.
Yaani hampashi kunishukuru kwa sababu hilo ni jukumu langu. Unajua mimi ni baba yenu na nina jukumu la kuhakikisha mnakipata kila mnachokihitaji. Ila kuna jambo moja halijanifurahisha hapa.
Jambo gani baba?
Huu ulaji wenu. Kwani mlivyoondoka nyumbani mlikuwa hamjala kabisa?
Tulikula ila
Umesoma mama alivyosema?
Mama yenu alisema nini?
Alitufundisha kuomba na kushukuru wakati kila kabla ya safari tuendako.
Ah. Ni vizuri sana muwe mnamsikiliza mama yenu eh? Na sio muombe tu wakati mnatoka, mnatakiwa muombe kila mnapofanya jambo lolote, ili Mwenyezi Mungu awanyoshee mambo yenu. Sawa? Aya, kuleni lakini taratibu, iko ni chakula chenu. Unamfahamu mwenye hiyo gari?
Ndio, na Kristo ndio kusaidia biashara zetu.
Sasa tutamtafuta ili niweze kunitambulisha na mimi nimshukuru. Sawa? Aya,
Samahani jirani.
Naam.
Kuna jambo nahitaji tuzungumze kabla baya lolote lijaleta mgawanyiko katika familia yako.
Una maana gani?
Sina maana mbaya.
Sawa, tuzungumze.
Samahani lakini hivi wale watoto wawili Ana na Chris ni watoto wako au umewaleta kusaidia kazi?
Jirani. Hivi kweli unaweza ukawatumikisha wale watoto wadogo wale? Eh? Au unataka kugombana na serikali? Wale wote wawili ni watoto wangu kabisa.
Kama yule sio mama yao, watafutie mahali pengine pa kuishi. La sivyo, kuna siku utawakuta wamekufa.
Nimekuelewa, lakini pengine sijakuelewa vizuri. Una maana gani kusema hivyo?
Yule mwanamke yule hafai kuwa mlezi mzuri wa watoto wako.
Dada Mariam, mimi na wewe tunaheshimiana sana na tumekuwa tukiheshimiana kwa kipindi kirefu mno. Hebu mimi naomba hii heshima iliyopo baina yetu mimi na wewe iendelee tu kuwepo.
Brighton, furaha muda mfupi huleta majuto yenye kutengeneza matokeo mabaya katika familia yako. Na vita hii inaendelea kati ya mkeo na watoto wako inaandaa kumbukizi mbaya yenye kutengeneza chuki itakayoleta athari katika uhai wa familia yako.
Sikiliza wewe mwanamke, misemo na nahau zako haziwezi kutetelesha imani yangu na kunifanya nikuamini. Na kama mnatafuta njia ya kuivuruga amani katika familia yangu, hamtafikia malengo yenu. Familia yangu inaishi ndani ya mlango wa amani, na ili mfanikiwe kuivuruga ni lazima muingie kwenye mlango ambao kitasa chake kipo ndani ya moyo wangu. So please stay away from my family.
Brighton.
Mbavu wewe, umeona maharage yangu yanaungua? Nilikuachia kazi gani nilipotoka hapa? Maharage yako wapi? Yako wapi maharage?
Samahani mama, nilipitiwa tu.
Ulipitiwa eh? Sasa leo unajua faida ya kupitiwa.